Anatamani kuachana na mkaa, lakini mkaa huu anaachana nao vipi wakati yeye ni mama wa nyumbani, anamtegemea mume? Kuna wanawake unajua, wamekaa nyumbani, mume aondoke aache pesa ndo apike wale, mume ampe pesa kununua gesi ama pesa kununua jiko la umeme ama kununua mkaa mbadala.
Ndo maisha yaendelee.
Yule dada akasema naomba ukalizungumze hili
Bungeni.
Bungeni.
hapa kwenye kijola.
Sasa si ndo bunge dogo hili la Kijola.
Si ndo bunge la Bongo FM.
La Bongo FM.
We.
Akasema kalizungumze hili. Kuna baadhi ya wanaume akikuachia pesa ya kula ndo amekuachia.
Ehe. Ah, jamani.
Sasa hiyo pesa ya kula ndo anakuambia ukanunue mkaa wa 1500 ama ukanunue mkaa wa 2000. Sasa tunaomba hizi salamu mzifikishe kwa baadhi ya wanaume kuhusiana na swala zima la kupika kijanja.
Kijanja.
Kuna mtu ukimwambia pika kijanja anajua labda ununue vitunguu, ununue vitunguu swaumu, ununue hoho, karoti, nyanya, pika kijanja pale unarosti, unaenda kurosti nyama ama samaki ama kuku.
Anaona kama ni anasa.
Umeona? Na huyo dada akasema hivyo hivyo, mume wangu mimi mmoja wapo anaona kama kutumia gesi mkaa kama ni anasa. Naombeni mnisaidie mimi na wanawake wengine. Kuna baadhi ya wanaume kubadilika, kumbe hawataki.